Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Sasa Edwin Sifuna kupitia ukurasa wake wa Facebook amekuwekea bango hapa, Nairobi County, Linda Mwananchi, People's NDC, Friday 27 March 2026, Ufungamano House, Mamlaka Road, 9 am, yani asubuhi kabisa, na akakuwekea na www.lindamwananchi.com, na unaweza ukawafuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, Instagram pamoja na X at Linda Mwananchi. Na hii hapa ni taarifa ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri sana. Nakumbuka tayari discussion ilikuwa imeshaanza huko mitandaoni kwamba inakuwaje, kwani wanaogopa I mean, wanaogopa, mbona hawajatangaza sehemu ambapo wao watakuwa wanafanya mkutano wao, kwa sababu mapema hata kabla ya posti hapa wao wenyewe walitangaza kwamba hawawezi wakahudhuria ile NDC ya Linda Ground kina Oburu huko JAMURI Grounds, and wao wenyewe waliahidi kuandaa nyingine tofauti kabisa. Lakini kabla hatujazungumzia hiyo NDC na mkutano ambao watakuwa wanafanya kina Sifuna, nimegundua watu hawajaielewa kabisa story hii hapa ya Sifuna. Tribunal rules on Sifuna's ouster as ODM Secretary General. Tribunal rules on Sifuna's ouster as ODM Secretary General. Unajua baada ya ODM kutangaza jamani, tumewatoa tumemtoa, I mean, ametolewa Edwin Sifuna. Kina Sifuna na wao walitafuta namna kwa sababu Sifuna mwenyewe aliamini kabisa wale hawajafuata vipengele ambavyo vinatakikana ili kumwondoa katibu mkuu, so akapeleka kesi mbele and kesi yenyewe ni kama matokeo imetokea, lakini watu hawaelewi. So utaniruhusu mtazamaji wangu nikueleweshe wewe ambaye haujajua kinachoendelea hapa kuhusu historia hapa ya Sifuna, na heading ambayo imekuwa ikisumbua sana watu ni hii hapa: Political Parties Tribunal dismisses case challenging Sifuna's ouster as ODM SG. So asilimia kubwa kabisa imeamini kwamba Sifuna ametolewa. Sijui kama unanielewa. I think hapa nitakupa details za kutosha kabisa ili uelewe hii kesi ya Sifuna SG kuondolewa ODM imekuwaje, imeishaje, wale wanasemaje kama political parties tribunal. Lakini kabla sijaendelea mbele, mtazamaji wangu, hapa bado naomba usaidizi wenu kama team Double Updates, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye kuchanga changa kwetu hapa 50 100 tumeweka pamoja na tukanunulia kijana yetu hapa Amos wheelchair nzuri kabisa. Kwa hiyo atatoka kwenye hii niite kiti au so atatoka kwenye kiti aingie kwenye wheelchair brand new kabisa nzuri ambayo itamsaidia. Lakini another thing tutampeleka shule, na ndo ilikuwa ni ombi langu, kama itawezekana basi na nyie ndugu zangu tushikane hapa tuone namna ambavyo Amos tunaweza tukampeleka shule a special school kabisa, Rise and Shine. Tushai kuwasaidia watoto. Hiyo shule inapatikana huko Mumias kwa sababu Amos anatokea Kakamega. So tukimchukua Kakamega tunampeleka Mumias, Rise and Shine pale. And the reason why nilikuwa na suggest tumpeleke shule ni kwa sababu pale nyumbani inaweza ikawa ni mazingira magumu sana kwake, lakini pia vile vile kwa baba. Akiwa nyumbani inamaanisha kuna vitu hawezi kujifunza sasa hivi, sio kama unanielewa. But pia akiwa nyumbani baba hawezi kumtake care, I mean baba hawezi kumlinda vizuri kwa sababu baba naye lazima ahustle arudi na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu story yake imekuwa ngumu kidogo huyu hapa Amos, kwa sababu hana mama, not that amefariki, lakini mama aliachana na babake and wakati mama aliamua kuachana na babake, mama akaenda akaacha watoto and Amos akaachwa na babake, so babake ndo anamwangalia pale nyumbani, you can imagine. So baba lazima hustle, lazima arudi amwangalie mtoto. So tukapiga hesabu, mimi mwenyewe nikapiga hesabu nikaona wacha tumpeleke shule Amos, then baba naye apate muda wa ku hustle, muda wa kufanya kazi, kwa sababu pale shule atapata specialists ambao watamsaidia, kwa sababu it's a special school. Kuna specialists ambao mara nyingi wanamguide au wanaguide watoto na and I'm 100% sure watamguide kwa njia ambayo inatakikana, at least awe strong, ajue moja mbili tatu, na itamsaidia sana, au sio bana? So mi naomba hapa kabisa tushikane mikono Tumpeleke hapa Amos shule, na baadhi ya vitu ambavyo vinatakikana ni school fee ya terms tatu ambayo itakuwa ni mwaka, au sio bwana? And uzuri ni kwamba tayari kuna watu wawili ambao walishajitolea wakasema wao wanashikilia term ya kwanza na term ya pili, so tunasubiri sasa ya term ya tatu, ndo bado sijafanikiwa kupata hapa, na mtu yoyote ambaye anaweza akawa anataka kushikana na sisi kwenye kumsaidia mtoto huyu, details ndo hizi hapa kwenye screen, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So kumbuka Amos anahitaji bag nzuri, kuna vitu kama besheni sijui na nini, hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo atakuwa anatumia huko shule, shopping kidogo, viatu, socks, nini, vitu tu ambavyo vinaweza vikamsaidia huko shuleni, na ndio maana nikasema nilikuwa na target watu 3,000 tufanye challenge ya 20 20, tuone namna ambavyo tunaweza tukamaliza shughuli hii hapa, and so far so good, tunaendelea vizuri, na mtu yeyote tu ambaye anataka tuendelee na kazi hii, bas bila support yenu inaweza ikawa ni vigumu sana. Ndio maana niko hapa and naamini everything is gonna be all right. So far so good, ana wheelchair, atatoka kwenye hiyo kiti. Then sasa swala la shule na tulipe, imagine one year, si baba at least atakuwa na urahisi fulani wa kuendelea kuhustle akitafuta mwaka nyingine, and hiyo itakuwa ni vizuri sana. Sifanyi dhambi, naamini hivyo kwenye kumsaidia mtoto kama huyu hapa, and it's normal kwangu kwa sababu hapa Double Updates nilisha promise hata nyanyie watu ambao mnafuatilia kwamba each and every month tutakuwa tunashikana mikono, tunachangachanga kidogo, tunaweka pamoja, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu, and kwangu mimi imekuwa ni kitu kizuri sana, as much as inakuwaga ngumu sometimes kwa sababu watu wengine wanaona kama unawasumbua, lakini trust me, sio kitu kibaya kama tukiamua kusaidia mara moja moja watoto yatima na watoto walemavu kama huyo hapa Amos. And I'm ready to travel on Tuesday. Nitakuwa nasafiri kwenda Kakamega and nitahakikisha kabisa kila kitu kinakaa vizuri, and at the end of the day waga mimi nikimaliza shughuli nawaletea hapa muone vitu ambavyo vitakuwa vimefanyika hiyo siku huko kwa kina Amos, lakini pia vile vile shuleni ambapo na uhakika tutapata hela tutampeleka. So details ndo hizi, tumalize hii shughuli by weekend. Tuesday safiri tumalize, then naamini everything is gonna be all right. So turudi hapa kwenye swala la Sifuna. Political Parties Tribunal dismisses case challenging Sifuna's ouster as ODM SG. Na kwa sababu wengi hawaelewi, naomba unisikilize vizuri sana. The Political Parties Disputes Tribunal has dismissed a case challenging the dismissal of embattled Nairobi Senator Edwin Sifuna as the Orange Democratic Movement ODM Secretary General, dealing a major blow to the Linda Mwananchi faction of the party. Giving the ruling on Thursday, March 26, the tribunal's acting chairperson, Gad Gathu, ruled that the tribunal lacked jurisdiction to hear Sifuna's case after finding that Sifuna rushed to the tribunal without attempting to resolve the matter through ODM's internal dispute resolution mechanism. Therefore, the tribunal ordered Sifuna and the ODM party to first attempt to resolve the dispute through the party's dispute IDRM before furthering the case to the tribunal. So the complainant and the first respondent shall attempt to resolve the dispute through the first respondent's IDRM mechanism. Parties are encouraged to submit to IDRM in good faith, Gathu stated. The tribunal therefore finds that it does not have powers to exempt a dispute from the requirement to attempt IDRM and thus cannot assume jurisdiction to hear and determine these dispute under the provision of section 40, subsection 2 of the Political Parties Act, he added. The Nairobi senator had gone to the tribunal to try to stop his ouster as the party's secretary general following the ODM National Executive Committee, NEC, resolution to remove him from the position on February 11th. Having deliberated on matters relating to the conduct of Secretary General Edwin Sifuna, the NEC, that's NEC, resolved to remove him from office effective immediately, stated ODM acting SG Catherine Omanyo. Then a day later, the political parties disputes tribunal ordered the immediate suspension of the gazettement of Sifuna's ouster pending the hearing and determination of the matter, giving the senator a sigh of relief. That pending the hearing and determination of this instant application. Inter Interprets this honorable tribunal hereby issues order staying the implementation of the resolution made by the National Executive Committee of the Orange Democratic Movement, that's ODM, the court ruled. The ruling comes hours before the planned ODM Special Delegates Convention scheduled for Friday, March 7th at the JAMURI Grounds in Nairobi. The party is expected to discuss several issues affecting the party, including the reinstatement of Oburu Odinga as the party leader, with Sifuna's ouster also expected to be discussed. However, the dissenting faction of the party, Linda Mwananchi, announced it will boycott the convention, instead hold a parallel NDC on Friday. So kesho, wakati Oburu Wanga na timu yake au timu yao watakuwa wanaandaa mkutano au NDC pale JAMURI Grounds, Edwin Sifuna naye ameamua na timu yake kwamba watakuwa Nairobi, na nadhani imekuja muda ambao sasa hawa watu lazima wapimane, cha tuone akina nani wataenda huku, wangapi wataenda huku. So watu wasubiri tu kuona ni kitu kipi kitatokea. So in short, history ya Sifuna, sehemu ambapo alipeleka kesi, nataka nitumie lugha nyepesi kabisa ambayo kila mtu ataelewa, sawa? Sehemu ambapo yeye alipeleka kesi, alipeleka kesi ili wale wasimamishe wale. Sasa wale ndo ambao walipeleka kesi wasimamishe kina Oburu kumtoa kama SG wa chama, akiamini kwamba hawakufuata vile vitu ambavyo vinatakikana, sawa. But again, waliopokea kesi wakasema jaribuni kutengeneza nyewe wenyewe kwanza, hata kabla hatujaongelea mambo mengine, jaribuni kufanya nini, kutengeneza nyewe wenyewe. So far, jinsi mambo yalivyo kwa wale, okay, kwa papers bado yupo kama SG Edwin Sifuna, lakini sasa wale hawawezi wakakubali, si kama unanielewa. But again, mimi naweza nikamwambia Sifuna kwamba achana nao tu, sio lazima usipoteze muda wako nyingi kwenye kuangalia, si kufuatilia oh, kama wewe ni SG au bado. I think unaweza uka maintain ukitaka kuwa mwana ODM kwa sababu unaamini kwa ODM, lakini swala la kushindana na SG achana nayo, tayari watu washakupea nafasi kubwa. Yani kama wewe unaweza ukasikilizwa na asilimia kubwa, umenipata eh? Imagine kama watu wanaweza wakawa wanakusikiliza hapa Nairobi, Western Coast na wapi sehemu zote hizo ambazo wanafuatilia ODM, kama wanaweza wakakusikiliza na hata sio wale tu ambao wanafuatilia ODM na hata wananchi wengine, then that's one of the best things ambazo unaweza ukakuwa nazo. So wewe endelea kupambana kama Sifuna, endelea kupanga mambo ya kwako, una ndugu zako ambao wanakusupport, just continue doing you. Wewe fanya, unachofanya. Sio bana, sio lazima upate uko nafasi sio na nini. In fact itakuletea mashida nyingi sana, Mr. Senator. Kwa sababu sasa kurudi huko kwingine unataka kurudi, tuseme kama wangekwambia sasa wewe bado ndio SG rudi. Sasa urudi huko kufanya nini? Wenyewe hata hawakusikilizi, hawezi wakakuelewa. Wao wenyewe wanafanya kitu kingine tofauti na wewe unachokitaka. Mnaelewana vipi? So you just move on, fanya wewe mambo yako ndani ya ODM, but fanya mambo yako mpaka siku wewe mwenyewe utaamua kwamba okay, enough is enough, natoka hapa ODM, naanza maisha mengine mapya and that's it. Sio kama tunaelewana mtazamaji wangu, and mambo ndo kama hayo. So kesho hiyo NDC mbili ya kina Sifuna, ya kina Oburu, ya Linda Mwananchi na ya Mwana Linda nani Ground, sawa eh? Tayari kuna mgogoro ushaonekana na utofauti upo wazi kabisa. Umepata eh? Ya, nimeona kuna group kutoka Vihiga huko Western wamekataa hizo story. In fact wao wanaamini ikifanyika hiyo NDC na baadhi ya viongozi, I mean, kama kuna wabunge watahudhuria kutoka Western then wao wataonekana wasaliti. Nimeona kuna vijana wamefanya press hapa Nairobi wanasema hey, hatuwezi tukakuja, or kama mnataka tuje kuna vitu lazima mfanye, na wanaamini kabisa hiyo ni mkutano ambao tayari imepangwa na imepangwa na William Samoei Ruto, sio na ODM, namna ambavyo maybe walikuwa wanataka na mambo kama hayo. Kwa wao kwa upande wao wanasema haitowezekana. So mambo ni mengi sana hapa mtazamaji wangu, nimeona watu kuna wengine Narok wao wamekubali kwamba watakuwa wanahudhuria. So kuna utofauti, kuna kubadilishana maneno huku na kule, na nadhani kesho itakuwa ni siku kubwa sana, na ndo tutajua upande gani nzito, upande gani una uwepesi and hivyo hivyo tukisonga tutaona namna vitu vitakavyokuwa. Mtazamaji wangu, ni nafasi sasa nakupa uzitazame videos zenyewe na utofauti ambao unaonekana hours tu to NDC au wakati huu hapa NDC unafanyika.
I have two agendas or two important issues that I may like to discuss. Number one, about ODM. As you people know, You have heard about ODM NDC, and now it's changed from NDC to SDC. And as a ODM member and as a young leader of this nation, we are not going to allow such kind of gathering here in Nairobi. NDC, SDC is not going to happen. That's a meeting that was called, that was organized by President Mr. Ruto. Now, we as ODM members, we are not aware of the agendas and we are not going to allow such kind of gathering to happen here in Nairobi. You see? Again, as you all know, Baba Jakom was, is, and will be always right. Jakom fought for multi-party democracy. Mr. President now is interfering with what Jakom fought for. And that's why he has advised and he has called two people like Gladys Wanga to organize such kind of a meeting. We are not going to allow that gathering to happen here in Nairobi. Yeah? Here in Nairobi. We are not going to allow. As you all know, I have been trying to talk to party leadership so that Winnie can be considered as a deputy party leader for now. The other day, some ODM members called Winnie to brainwash Winnie that Winnie is going to be, she's going to be considered during this gathering. That is not true. Winnie is not even in the agenda. Yeah? And as you all know, there is a Political Parties Act, and there is everything. Political parties are also being governed by rule of law. For them to be serious about what they discussed with Winnie the other day at Joff, the minutes could have been taken to party leadership through Secretary General. Secretary General notified NEC members. NEC members considered it to be agenda. Yeah. So they called Winnie for a PR at Joff, headed by Aladwa. And as I talk, I'm talking as an acting national chairperson of ODM, the position that is being held by, has been held by Madam Wanga, as you know. Yeah. We are not going to allow. And I ask everyone, every youth, every ODM member, every person, we come out and make sure this thing, this gathering is not happening here in Nairobi. Na kama watajaribu, pia sisi ni vijana na sisi ni wenye ODM, na juu sisi chama ni wananchi, na wananchi, sisi kama wananchi wa ODM hatutakubali NDC ifanyike, juu NDC hiyo si NDC, hata hii SDC. Hiyo ni mkutano yenye imepangwa pale State House na hatutakubali ifanyike. No, as you know, nowadays, we know how to maintain peace. We are not going to create chaos, but we are going to defend what Baba's fought for. We are not planning any chaos. Yes.
What do you mean by defending? You will attend the meeting, then articulate your issues in the meeting, or you will not be going to the meeting?
You see, bwana, you see, you are asking a very sensitive question, eh? But now let me tell you, we might attend, we may not.
We may not and we might. Number one, as you all know, in politics, we have something called inheritance. Eh? And that's why the other day, when former MP of Kasipul, Sir Charles Ong'ondo Were, was killed or was murdered here in Nairobi, the son took over. Yeah? Baba has family. Baba has children. Now we demand, we want to see Baba's son or Baba's daughter in leadership of ODM, of ODM. And now, yes, Dr. Oburu is Baba's brother, elder brother, yes. And as you all know, I'm not against Dr. Oburu, but I want him to be party patron, not party leader. Yeah? And those are the things we want to see as agenda of NDC or SDC.
Tumeitana ili kujadiliana juu ya jambo hili. Mikutano imefanywa inaitwa ambayo haifuati sheria, kanuni za chama chetu cha ODM. Uchaguzi, watu wamechaguana bila kufuata katiba na sheria za ODM, hata sheria za vyama vya siasa. Kwa hivyo tumeitana hapa kujadiliana juu ya jambo hilo, na tumekubaliana kwamba mkutano ambao Oburu anaita ni mkutano ambao tunaweza kusema sio mkutano halali wa chama.
Kweli, kweli kabisa.
Sisi tumekubaliana kwamba wajumbe wote wa ODM kutoka sehemu hii ya Western watakaokwenda katika mkutano huo tunawachukua kama wasaliti wa chama chetu. Kwa hivyo mkutano huo hatuendi huko ambao ni mkutano unakaliwa na Oburu, lakini kuna mkutano mwingine ambao umeitwa na chama, mkutano ambao huo ndio tunatambua, ule ambao umeitwa na Sifuna. Huo mkutano ndio tunasema wajumbe wetu wa chama wahudhurie mkutano huo. Huo ndio mkutano ambao tunatambua. Huo mkutano halali. Ni jambo ambalo tumesema, wazee wamejadiliana, wazee wameona hilo ni jambo muhimu. Na jambo la mwisho, wazee wamejadiliana.
Tunasema tuko nyuma ya Dr. Oburu Odinga pamoja na chair lady, chair wetu, Governor Gladys Wanga. Tuko nyuma yao na tunasimama tukiwa delegate wote wa Narok County na sub county zote sita. Tuko nyuma ya Linda Ground. Hatuna wasiwasi, tunasimama kidete tukisema ya kwamba sisi tuko ndani ya ODM na tunasimama na chama na Narok County ni ODM. Tunataka power.
Wa Narok County. Sisi tuko na msimamo moja kama delegate wote ya kwamba sisi tunasimama na mrengo ambaye inaongozwa na Oburu na Gladys Wanga ambaye ni chairperson, na sisi tunasema tunalinda ground kwa sababu hiyo ndio mahali maisha ya Wakenya yote iko, na Wakenya wote leo wajua kwamba sisi hatuko ile mrengo ingine ya Sifuna, hatuko na hatuwezi. Sisi tunasimama imara na Dr. Oburu Odinga.
Tuko hapa leo kama delegates wa county na tunakashifu maneno ambayo tulisikia last weekend kwamba kuna watu ambayo wamesema tuna support mrengo nyingine, ambaye sisi tunataka kutangaza msimamo yetu kwamba sisi wana ODM kutoka Narok East na Narok County at large, sisi tuna support Linda Ground ambayo inaongozwa na Dr. Oburu Oginga pamoja na chair wa machairs, Governor Gladys Wanga.
Bila shaka kesho itakuwa ni siku kubwa sana, mtazamaji wangu. Kesho itakuwa ni siku kubwa sana, so let's wait and see. Kuna watu hapa naona wakikalia empty chairs. Wasiposafirisha watu, inaweza ikawa ni blunder, but wacha tuone itakuwaje. Kwa team one term, team two term, niko na kitu ambacho nahisi mnatakiwa kusikiliza And wakati napitia kwenye mitandao yake ya kijamii, Pauline Njoroge ambaye pia nadhani anatafuta nafasi hapa Nairobi, sijajua ni women rep ama sijajua ni gani, lakini anatafuta nafasi hapa Nairobi. Amezungumza na watu ambao mitaani labda wamekuwa wakiimba swala la one term na two term, wawe makini sana na sehemu ambazo wanachagua, na umakini huu ambao wanauzungumzia nadhani unatakiwa kusikiliza kwanza ndio uelewe kinachoendelea hapa when it comes to one term or two term. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuweka kwenye kichwa ili mambo yaende vizuri kulingana na yeye ambaye hesabu zake zinamwambia kwamba kuna njia ambayo mkifuata au kitu ambacho mkifanya kinaweza ikawa vizuri zaidi. So sikiliza hapa ndo tuendelee, mtazamaji wangu.
You know, there's a reality we need to look at very clearly. For example, there are not two types of cancer machines at Kenyatta National Hospital. One type for two-term supporters and another one for one-term supporter, or for broad-based supporters and other people whose leaders are in the opposition. When you go to Kenyatta National Hospital with a cancer patient, or if you're a cancer patient and that machine is broken down, you will suffer, whether you are two-term or you're in one term. When capitation for schools is reduced by almost half at a time when State House budget has been increased from 4 billion to 17 billion, when the Ministry of Foreign Affairs has allocated 3.1 billion for president's foreign travels for just 3 months between March and June, when that capitation is reduced by half so that it can take care of the president's luxury or the extravagances of some people in high offices, it does not matter whether you're in one term or two term. When you go, you take your child to school, the principal will not ask you, the region where you come from, which side of politics are you supporting? Are you in broad-based? Are you in the opposition? Oh, are you singing two term or are you singing one term? No, you're going back to your pocket and you're going to make up for what the government has reduced for your child. When you go to hospital, a public hospital, a referral hospital, and there are no drugs, there are no blood bags, and other very critical amenities, the bed capacity is not enough, so people have to share beds, especially mothers who've just given birth. If you're in that situation, I'm telling you, the doctor will not come and ask you, which side are you supporting? So that you can be given maybe better services or worse services, depending no what is in that hospital. Whatever situation it is in, that is how you're going to be provided services for. That is how you're going to be provided services. So even as we debate on political alignments, and some feeling very special because they're saying two-term, so they're in government, you need to ask, are you really in government? When you need government services, when you go to that hospital, when you take your child to school, when you need services, well, the side of politics you align to, with their policies and with their policies or way of governing favor you? I'm sure most of us are saying no, they will not, because we've seen the reality, unless we do not want to accept that reality. So we need to change. This country needs fixing. And I talk a lot about schools. I talk about education a lot, and about health, because these are the two sectors that touch on each and every household. We may brag about building one very big stadium, or these are the other. But let me tell you, where the rubber meets the road is where education and health are concerned. It's a major issue. It affects every household. It affects the finances of every household. And if you don't take the care of those two, even our economy will flatline, because we will not have skilled or educated labor, and we will not have people who are healthy to be part of our workforce.
So that needs fixing. The governance and the policies of this country needs fixing. And there's only way of doing that. Lazima tukue kadi. So that in 2027, we get the kind of a government that will serve not itself, but the people of this Republic of Kenya. Niko kadi. Je, wewe?
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kuimba one or two, kuwa makini sana na unachokifanya. Lakini ukiachana na Paul Njoroge, nimemsikiliza ndugu yangu fulani ambaye sometimes waga hivi vitu bana tukivizungumza wengine wanaona kama blogger wale si wametumwa, si wana wivu na nini, but again kuna brother hapa anaitwa Majuice, si wengine wenu mnamfahamu wale ambao mnafuatilia siasa tokea huko Mlima Kenya. Kazungumzia swala la tour ambao alifanya William Samoei Ruto na hata zile tours ambazo atafanya huko mbele, and kuna footages, kuna scenes ambazo zinaonekana kwenye hizo tours ambazo anafanya, and sometimes inaweza ikawa isionekane sehemu zingine, but trust me, I think anachokizungumzia ameonyesha mpaka clips inafanyika sehemu nyingi sana and a lot of money is being used, but mwisho wa siku hakuna ile matokeo ambayo tunaweza tukasema ni matokeo mazuri ambayo yanaweza yakasemwa kwamba jamani, rais alikuwa sehemu fulani, lakini wakati alitoka alitoka na mazuri fulani, au alitoka akaacha mazuri fulani ambayo yatakuja kuwafaidi wenyeji wa sehemu hizo. So hebu kwanza tazama hii hapa ndo tuzidi.
Kenyans, President Ruto ako Nyanza. And I want you to check this video very well. Kila mtu hadi watoto. All this crowd ya watu unaona. Wakitaka kurudia warudie, but kila mtu mwenye ako kwa hii crowd, kila mtu anapewa thao thao. 1000 each and every person. 1000 ndio waende washangilie their own President Ruto. Mimi sina shida that wanapewa 1000. But when it was even happening in Mount Kenya, akikuja Mount Kenya, aanze kupeana 1000 1000, hata 250, mi nakuwaga shida sana na hiyo handout, because there is no way a country will develop with this kind of nonsense. There is no way, my friend. Hati hakuna pesa za shule, hakuna za mahospitali, alafu president anabebaga pesa na mandege na magunia, anaenda akisimama pahali ndio mwende mshangilie, kila mtu thao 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 thao. Nataka uangalie video vizuri sana, uniambie kama nadanganyana. Kila mtu 1000 na imekuwa mtindo. Very soon after 2 weeks he will be here in Mount Kenya. I'm not saying because he's doing it in Luo Nyanza. After 2 weeks I'm told Ruto anakuja na hizo pesa amejaza kwa mabag hapa Mount Kenya kupeana thao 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 thao. He will go to other places thao thao thao. Hii country tunaenda wapi? Tunaenda wapi shwari? Ya? Angalia hii country venye imekaa. Saa hizi mimi nawaambia ukweli and you think I'm kidding. Kenyans wamefika mahali hata kama mtu anaona mahospitali zimeisha, mashule zimeisha, akisikia Ruto anakuja, anaenda anamshangilia, kwa sababu kama nyinyi kwenyu you are five, mkipata thao thao thao, hiyo ni thao tano. Kila mtu akitoa 500 500, at least kama familia mmepata shopping ya 2500. Alafu wanakaa another maybe 5 months without visiting that area, mtakuwa mnakula nini? Yeah? This country, my friend, if you don't change the leadership of this country, if you don't tell this Kasongo aende nyumbani, na nyi watu ambao mmeenda shule that you know there is no way a country can grow like this. If you don't talk to your people back at home, watu ambao huwa mnasaidia, mnawaambia hakuna pesa inakuwaga budgeted kama hiyo ya kwenda kupeana handouts kwa barabara, because our country is a constitutional democracy. Ile pesa yote inakuwaga imewekwa kwa budget ya taifa, na hakunaga budget inakuwaga ya kupeana hivi. That's why mnaona president hata hana haya na hana aibu akiongeza State House budget from 4.5 billion to 17 billion, to 17 billion. Pesa inashinda mpaka budget ya level 5 hospitals in this country. Alafu very soon ukienda maybe Kisumu level 5 hospital, watu wamelala chini, wamama wanakufia chini, and then unaanza kusema serikali ni mbaya. I'm telling you, I'm not saying it because it's happening in Nyanza. I'm saying it because it's the wrong thing for our country. But there is no other way Ruto knows. Hata ndio aingie president, this is the only way alifanya. Alikuwa anasimamisha wamama kwa barabara, anaanza kuwapatia sijui mawheelbarrow na nini, sijui macherehani, sijui manini manini. That is the only way he knows. But ask those people in business, ask the contractors, ask those in employment. There is no country here.
But nyinyi mnafikiria we hate Ruto. We don't. And you will say, I'm saying it because in Nyanza. No. If you have been this page, you know I have been saying it even when he was doing it here in Mount Kenya. Because this is the wrong way to do it. This is the wrong way to develop a country. But that's where we are.
Mambo ni mengi sana mtazamaji wangu, but again hivi vitu sometimes unapovizungumzia unaonekanaga mtu ambaye amefail, mtu ambaye haelewi mambo, but again that's what's happening mtazamaji wangu. Lakini before nimalize hii video, there is something nilimsikiliza akiongea Edwin Sifuna pale kwenye Senate, and at some point nilifeel yani viongozi wetu kuna muda bwana wanatupoteza sana ya yani priorities, yani vita ambavyo sometimes tunakuta vinapigwa sio vita ambavyo vinatakiwa kupigwa sasa hivi, as much as vinatakiwa kupigwa, lakini sio sasa hivi. Nadhani tuna vita vingi sana ambavyo tunatakiwa kupiga, and I think the same thing Pauline alikuwa anazungumzia sio hospitali nini huko Kenyatta na vitu kama hivyo. I think Sifuna anaizungumzia pia, lakini kwa angle nyingine ambayo kwa mtu makini tu ambaye anaipenda taifa lake na anataka kuona nchi inasonga mbele, anatakiwa kuchukulia serious sana maneno yale, kwa sababu sasa rais sometimes anapofanya vitu sijajua waga anapata ushauri kwa kina nani, kwa sababu ndio anawashauri ambao anataka kumshauri, lakini honestly speaking this is something ambao watu wanataka kusikiliza kutoka kwa Sifuna. Just listen to this ndo tumalize hii video.
Honorable Speaker, at the very same time, I am asking myself, how can somebody who's supposed to be the patron of our public health facilities, with all the attendant problems, for instance, Honorable Speaker, Kenyatta National Hospital, a national referral facility, has had cases of shortages of blood, test reagents, medicines, even patient food at times, Honorable Speaker. Recurrent problems about failures of critical equipment, including CT scans, dialysis machines. As we speak, the radiotherapy machine has been out of service for 3 months. Speaker, the person who's supposed to be the patron of Kenyatta has run away from Kenyatta and is now using police to take over Nairobi Hospital. He's telling us he's a patron of a private hospital. I am asking myself very many questions, Honorable Speaker. How is it possible for a head of state, a national government, to take over a private facility? So the questions that have been raised by Honorable Hamida require very serious answers, Honorable Speaker. If you are telling us that you are the patron of all these important private businesses, I remember there were businesses like Nakumatt here. They collapsed, Honorable Speaker. And we never saw police being sent into Nakumatt to be able to take over the affairs of Nakumatt. In fact, even at Kenyatta itself, with all these problems that we've listed, Honorable Speaker, when was the last time you had the board of Kenyatta being arrested and taken to court? And the most annoying thing, Honorable Speaker, is that if you look at the membership of that board, these are old men, people with the proper professional records, senior doctors in this country. They are arrested over the weekend, Honorable Speaker. And the president himself confirms that he's the one who sent the police. Speaker, when President Ruto was campaigning, he told us that the era of the use of state security agencies to intimidate and to harass people would be a thing of the past. When he stands up and confirms his mambo tatu, mambo ni matatu philosophy in handling of private disputes, we have a reason to worry, which is why we continue to urge that, Honorable Speaker, this country can never be about shiny things. You are building us a railway. It is ours anyway. It is our money. But you are arresting 80-year-old doctors to take over a private facility. Na yako imekushinda. The national referral hospitals, such as Kenyatta and Moi in Eldoret, Honorable Speaker, are in dire conditions. When will the board of Kenyatta ever be arrested, Honorable Speaker, for these critical failures? We have queues at Kenyatta. People are sleeping on the floors. There are no wards. And then you go and tell us that you are the patron of a private facility and therefore you are going to take over it. These are the issues, Honorable Speaker, that point us to misplaced priorities and the fact that this government has totally lost its way.
Alright, a very big shout out kwa wale ambao tume kwa pamoja mpaka dakika hizi hapa. That's it. I think tusubiri, acha tungoje kesho mambo yatakuwaje, kwa sababu I'm very sure haitakuwa rahisi and Sifuna najua wamejiandaa, that other side wamejiandaa. Nimeona wamefanya mkutano huko, I don't know ni wapi, lakini nimeona akina Jalango, akina Simba Arati, akina nani wale wamefanya huu mkutano, so wacha tuone wamejiandaa vipi, nini wamepanga kwenye NDC yenyewe, alafu mimi naamini tutajua, tutakuja tu kujua ukweli uko wapi. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure you like the video, then wale wa kushare ndo muda wenu huu hapa.
Bye bye.